Dhacadiid u jiifoo dhilqaha iyo injirtuna dharkooda uu ka buuxo yaa dhex dhooban xabsiga. Soomaalida dhankeeduna 100 ruux oo dhaawaca tarxiilkay dhex yaaliin, wax dhabiiba ma lahoo dhimashaan u halisnahay. Dhanka Yurub tahriibaha ma dhibtooda ruuxii badda eebba dhaafshe, gaaladaa u dhega nugul, dhakhtar kula tacaasho, dhaqaalana u fidiso, dhaldhalaalka beentay kugu soo dhowaysaa. Ninku dhoofshay waa hore, dhulkiisana barkuu dhisay, dhashaadana wax kuu baray, akawnkana wax kuu dhigay, adoon dhididin daalinna cayrta dheeri kuu tahay, gaari midab dhalaaliyo internet qolkuu dhigay, hooyadaa ma ay dhalin, dhareer wadaagna maad noqon. Dhacdadan taxanaha dhal yahuud uu ku galay waxa dhaliyey ii sheeg. Dhoohanow warmoogow, waxay dhihi jawaabtuna kuwa dhabarka kugu jira inuu dhumiyo uu rabo, caqiidadii lagu dhigay dhanka kale orogi rabo, baybal dhigashadiisiyo dhaqanka halku bari rabo, aayaddii dhehaysay alrijaal qawaanuuna dhanka kalaa loo rogay, labku waxba ma dhihi karo dhidigay hoos yimaadaan. Labku waxba ma dhihi karo dhidigay hoos yimaadaan, waa dhaqanka gaalada. Dadka qaar dhulkii Yurub iyo dhankii Ameerika iyo dhabtii degeenoo dhaqankii islaamkiyo sunnaday dhab u qaateen, asaagood ma dhowraan, waxay dheef cunayaan way isoo dhibtoodaan, dhabarkay wax ku qaadaan, dhashoodana ku koriyaan, ehelkii dhib haystana kontonkay u dhiibaan. Dhibta kale waxay tahay qoys dhisan oo nabad qaba aan dhibaato saamayn, dhididkooda cuni kara, waxay dhaar ku marayaan inay kala dhaqaaqeen, la dhalaaqay waa hore si dhaqaalo loo helo. Dhuuni raadistiisaad u dhantaashay diinta, xalaashaadii tahirnayd yaad ka soo dhaxaysaa, dhaqan raaxa dabataal waa horuu u dhammaaday. Dhuumaalaysiga sheekadu waxay dheeri keenana dheesha suuq wareegiyo dhunkashada saaxiibkaygaa dhibacdiisii gaartay iga dhalan aan ubadkan yay ku dhaaranayaan, ama waxay dhahaan qaar dhabarkaan ka jabanahay, maskaxda ay dhaawacan, dhiikar baan qabaa anigu, dhiman dhiman ayaan ahay. Naf yahay dhaliilani Allaan kugu dhaarshaye, waxa been aad dhoobteen malaa'igtaa dhigayso inta aadan dhimanoo lagu dhigin xabaal. Istahiri walaalow, dhaqso tooba keeno, haddaad dhaga adeegtana ciqaabaad dhadhamin weli. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahsan Allahu ilaik. Khaliif, waa mahadsan tahay waanada badan oo na siisay. Insha Allah waan qaadanaynaa. Alikuwa tunamwangoja mshairi anaitwa Munyi Bokoko, lakini inaonekana mpaka sasa hajafika kwa lugha ya Kiswahili. Munyi Bokoko hakufika. Tunamuita Abu Umar Muhammad Badr atupatie kalima, anawakilisha wazazi. Insha Allah, falyatafadhal.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nashukuru wazazi wote ambao wenye akili timamu ya kutanabah kuwa Qur'an ndio madrasa, skuli ya kwanza ya mtoto, wakaleta watoto wao mahali kama hapa. Na pia nawashukuru walimu wote kwa kufanya hafla kama hii kuwafurahisha watoto. Na namshukuru sana pia Ustadh Hassan kwa kunitia kwenye adhabu hii ya kusimama mbele za watu kwa mara ya kwanza. Kaa karibu na mimi Ustadh, miguu yatetemeka hapa, nikianguka uniokote tafadhali. Alhamdulillah, kwa wazazi wenzangu kuwaleta watoto wenu mahali kama hapa kuja kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, mmefanya jambo la maana sana katika maisha ya watoto wenu. Mmewatia kwenye mambo matatu makubwa na muhimu sana. Jambo la kwanza ni kuwa mmewatia kwenye lile kundi la kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anahifadhi kitabu chake kwenye nyoyo za watu, na nyinyi mumeingia kwenye kundi hilo. Jambo la pili ni kuwa mmewatia watoto, mumewaepusha watoto na adui wetu mkubwa laanatullahi alayhi, anaita shaitan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema kwenye kitabu chake kitukufu, wa idha qara'ta al-Qur'ana naj'al bainaka Baina naj'al bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ukisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu anakujalia baina yako wewe na wasiomwamini Mwenyezi Mungu, yani mashetani pia anakuwekea hijab, anakukinga. Kwa hivyo ikiwa kusoma Qur'an peke yake unakingwa, hebu imagine kuihifadhi, kuitia kwenye moyo wako. Kwa hivyo mmewakinga watoto wenu na adui mkubwa anaita shetani. Kwa hivyo watoto mkimwona shetani mtafanya nini? Mtampiga ngoto. Sasa unajua kupiga ngoto? Hebu nionyeshe vipi unapiga ngoto. Hebu piga ngoto. Piga shetani ngoto. Si huyo mwenzako, hafidh mwenzako, si shetani huyo. Haya. Jambo la tatu ni kuwa watoto, nitaka kuuliza swali moja. Mwenyezi Mungu ana family? Mwenyezi Mungu lam yalid walam yulad walam yakul lahu. Mwenyezi Mungu hana family, si ndio? Kweli urongo? Urongo. Umekosa. Mwenyezi Mungu anawe family. Na Ustadh Hassan alianza pia na kusema kuhusu ahlullah, si ndio? Ahlullah, ahlul Quran hum ahlullah. Ndio maana katika dua tunasema Allahumma ja'alna min ahli alquran alladhina hum ahluka, si ndio? Wa khassatuk. Ahlul Quran hum ahlullah. Kwa hivyo nyinyi wazazi mlioleta watoto wenu hapa kuja kuhifadhi Quran, mumewatia kwenye ahlullah. Ahlullah kweli watakuwa na shida? Hakuna shida. Mzazi wewe za mwacha mtoto wako wewe kwenye shida umtizame usimsaidie? Huwezi. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu pia hawezi kuwaacha nyinyi. Kwa hivyo hii Quran nyinyi ni katika ahlullah, na muishike Quran ili musitoke kwenye ahlullah, mubakie ndani ya ahlullah, si ndio? Mufanye bidii, mkishahitimu Quran muendelee, mufanye murajaa, murudi hapa Jumamosi na Jumapili watu wanafanya murajaa, si ndio Ustadh Hassan? Wale wanafunzi ambao wamemaliza Quran, wamehifadhi Quran yote, Jumamosi na Jumapili pia wanaweza kurudi hapa wakaendelea na murajaa ili wasisahau. Sawa sawa. Muendelee na murajaa, mutafute taalim, mkihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu awafikie inshallah. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanaha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, shukran. Sasa imefika pia sisi walimu tunapata fursa ya kuzungumza na wazazi siku kama leo. Yale niko naye leo nataka kuzungumza na wazazi. Kwanza nyinyi wazazi mnatuletea watoto. Sasa lazima uhusiano ikuwe mzuri baina ya mwalimu na mzazi. Ile shida kubwa tunapata na inaweza pia kusababisha mtoto asihifadhi Qur'ani ni mzazi akileta mtoto, wengi sana wako na haraka haraka. Nataka mtoto yake haraka haraka amalize aondoke. Kwanza tunahusia wasubiri. Kisha umuombe Mwenyezi Mungu amwekee taufiki mtoto ahifadhi Qur'ani. Kwa sababu si kila mtoto ambao unamleta hapa anahifadhi Qur'ani. Yule anahifadhi Qur'ani ni yule Mwenyezi Mungu anamwekea taufiki. Sasa wewe mzazi, kitu ya kwanza kabisa wakati unamleta mtoto kuwa na ikhlas, na ukileta mtoto kidogo kuwa na subra. Ukiona tu baada ya miezi mitatu utasikia mzazi anasema, mwalimu, kidogo naonekana mtoto wangu yachelewa. Mtoto kama Mwenyezi Mungu anampatia akili mzuri ya kuhifadhi. Mimi nawabashiria, tuko na watoto wamemaliza kwa mwaka moja hapa tuko naye. Walitolewa shule, walikuwa na class, walikuwa wamefikisha class 6, wengine 7. Walitolewa walikuja hapa. Akili yao walikuwa mzuri sana. Wako hapa wanachukua shahada. Mwaka moja walimaliza Qur'ani. Na wakati walikuwa wanakuja hapa hawakuhifadhi juzu nyingi, juzu tatu, si kuhifadhi pia, kusoma kwa kuangalia. Sasa tulikaa na hawa sisi wenyewe, mtoto kama Mungu alimpatia akili tunampatia mpaka utafurahi wewe mwenyewe. Lakini mara nyingi unaona unamweka mtoto pressure nyingi, mwalimu anampatia dars nyingi, pia mtoto hawezi.
Mpaka inakuwa nzito kwake kuhifadhi Qur'ani. Sasa tunaambia wazazi, tafadhali ukileta mtoto wewe nenda kwa mwalimu, yale anakueleza uchukue kabisa, alafu ukuwe na subra. Istijal ni mbaya sana. Tuko na istijal haraka haraka. Man istajala al-amra qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Wewe kama unataka kufika haraka haraka, huenda hutafika ile mahali alikuwa unataka. Sasa hii shida tuko naye sana. Mtoto ukimleta Qur'ani, muombe Mwenyezi Mungu. Chukua yale mwalimu anakueleza. Anakuambia mtoto ako hivi, mimi nitakueleza kama mtoto anaweza hifadhi kwa mwaka 2, kwa sababu nitajua. Nitakueleza kama atahifadhi kwa mwaka 1. Wale wamehifadhi mwaka 1, tulieleza wazazi yao. Anakuletea mzazi mtoto hajui kuandika, atakwambia atahifadhi mwaka ngapi? Siwezi kujua. Mpaka nimfundishe kuandika, hajue kuandika, aanze kuchukua darasa, akifika juzu 5, juzu 10 nitajua hapa. Kwa sababu anachukua peji 2, najua kwa mwaka 2 3 atamaliza. Lakini mtoto mdogo mwaka 6 kwa mwaka 1 hawezi kumaliza, wala mwaka 2 hawezi kumaliza. Sasa tafadhali tusikue na haraka sana. Tukileta mtoto tuombe Mwenyezi Mungu aweke tawfik, kwa sababu kila mtoto anahifadhi Qur'an, na kuhifadhi Qur'an pia ni daraja kubwa sana. Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Yule ambao Mwenyezi Mungu anamtaka khair anamhifadhisha Qur'an. Sasa ile haraka haraka ndio inazuia mara nyingi mtoto asiendelee sana. Alafu kitu ya pili pia tunataka kueleza wazazi, tufundishe watoto wetu namna ya kupatia heshima walimu. Tufundishe watoto wetu namna ya kupatia heshima mwalimu ya Qur'ani. Kabla hatujaleta hapa kidogo, kaa na yeye mueleze. Nataka kupeleka kwa mwalimu wa Qur'ani, kama mzazi wako muheshimu. Unaona watoto wengine wanazozana na mwalimu, hana heshima na mwalimu. Shauqi anasema, mshairi moja, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Msimame kwa mwalimu, ukiona muheshimu, msimame na umpatie heshima yake. Amekaribia kuwa mtume mwalimu, amekaribia kuwa mtume, kwa sababu anakupatia nini? Anakupatia wahi ya Mwenyezi Mungu. Sasa tafadhali tufundishe mtoto heshima ya mwalimu, manzila ya mwalimu tumfundishe mtoto. Kisha pia tuchunge wakati watoto tunaleta. Kuna wengine wako na tabia ya kutohudhuria. Ukiona register, utaona mtoto kila mwezi akona absent, amepotea. Na watoto wengi sana wako naye. Sasa pia kuna shida moja, mtoto hawezi kujua maslaha yake, hajui hii kitu inamfaa, hii kitu haimfai. Sasa mtoto mwingine anaenda kwa mzazi anamweleza, mimi nataka hivyo. Sasa mzazi anakuja direct kwa mwalimu, mtoto wangu anataka hivyo. Haitakuwa. Huyu mtoto hajui maslaha yake, hajui kitu gani inamfaa yeye, kitu gani inamkataa. Mzazi anakuja anakuambia, mwalimu, mimi nitaka kumpeleka makajao shule kwa sababu mtoto anataka hivyo. Ajabu sana. Tafadhali tusisikilize mara nyingi mtoto yale anatueleza, kwa sababu yeye bado hajakoma kiakili. Wewe ndio inatakiwa umuelekeze vile inatakiwa. Sasa nitajaribu pia kuzungumza kwa Kisomali, wale wengine pia wapate yale nimesema. Maanta waxaan helnaa fursad oon kula hadalno waalidiinta, annaga macallimiin. Waxyaalahan la kulanno ayaan ii sheegaynaa. Midda ugu hore oon rabo inaan ii sheego waxaa way, ilmaha markaan keenno halkan waxaanu laga baahan yahay midda u hore inaan dulqaadanno oon degdegin. Waxaad aragtaa inta badan waalidka markuu canuga ku keeno, wax yar kadib wuxuu ku leeyahay, mucallinow, canugu iga daahay, iskuul ayuu ka daahay, waxaan rabaa inuu dhaqso qur-aanka dhammeeyo. Inta badanna wixii keeno canuga inuu dhammaynin middaasaa ka mid ah al-isticjaal. Waxaad u keent isticjaalka waxay keentaa sababta ugu weyn way canuga inuu dhammaynin. Marka qur-aanka keento aan dulqaadanno, Allah subxaana wa tacaala mar walbana weydiiso inuu ku waafajiyo canugan inuu qur-aanka kuu dhammeeyo, kuu xifdiyo. Waxaad aragtaa marmar qaar ilmaha iskuul laga soo saaray, ayagoo waxay marayaan class 7, class 6, waa la keeni halkan. Canugii markaan bilaabno fahmaa Ilaahay siiyey, markuu ku dhabiyo qur-aanka inuu dhammeeyo waa hal sana, wax badan hataa muu qaadanin. Waxaad arkaysaa waalidku ku leeyaho, Imtixaan ayaa jira, waa la samaynay, canuga waxaan ku celin rabaa iskuul. Waa la yaab oo shalay maxaa kalaasa ooga soo saaraysa u keenaysa Qur'aanka. Midda kale canugan fahma Ilaahay uu siiyo Qur'aanka ku xifdiyo, fahma la'aan maaha, wuu xifdin karaa. Xaggee oo la ordaysaa? Aawe niyaddii oo la imaatay halkan? Haddii oo la imaatay canuga inuu Qur'aan ku dhammeeyo, waad arkaysaa canuga si fiican uu ku socdaa, xaaladiis ma xumo, wax yaraa u soo haray ee iskuulkan ku ordahaas muxuu yahay ku laabanahaas. Marka arrintaas aad ay noogu badan tahay. Annagana macallimiinta haddaan nihin waxay noo keentaa niyad jab. Canugan ku soo daalay 5 jus Qur'aan ku dhiman, markay leedaho macallin waxaan rabaa iskuul inaan ku celiyo, oo maxay u keenaysa markii hore? Waxaan rabaa waalidiinta ilmahan waxaad u fikirtiina sida ugu fikirtiin dhinacan iskuul oo kale inay ka qaataan PhD, professoryaal inay noqdaan, u fikira culimo inay noqdaan, u fikira culimo inay noqdaan. Canuga asoo diinta baranin iskuul intuu barto oo bannaana ka soo baxo, inta badan ilmaha waxay u bataan dad cilmaaniyiin ah. Waad maqasheen professoryaalkan soo baxaan maalmahan waxay diinta ku hayaan, caqli ma qabno oo waxaa naga caqli badan gaalaa naga caqli badan oo waxaasna waxaa keeni asaaska hore ka dhumay. Marka ilmaha noo keenaysiin waxaan rabnaa waxogoo dulqaata, waqtina nasiya insha Allahu. Annagana waxaa ballan naga eh canuga Ilaahay fahma siiyo sanad 2 sana mana la joogay Qur-aanka inuu dhammeeyaa. Waxaana daliil oo ilmaha na hor fadhaan. Ilmihii sanadkii hore iskuul laga soo saaray noola keenay, hal sanad gudaheed way dhameeyeen Qur-aanka, waa inala joogaan. Ilma ma aha Qur-aankana soo dhameeyeen, 3 jus 4 jus ayakoo marayna noola keenay. Markii noola keenayna Qur-aankaas oy garanayeen muxuu ahay Qur-aan kitaab laga akhrinayo maahina Qur-aan la xifdisan yahu mu ahayn 3 jus. Marka sanad gudihiis way dhameeyeen, waa inala fadhaan halkan. Canuga markay noo keento hadduu Allah subxaana wa tacaala canug fahma siiyo ma istaajinayno. Marka waxoogoo idinka marka ilmaha keentaan canug 10 jus u dhiman, 5 jus u dhiman iskuulka ku celinina. Waan la soconnaa hadda waxaa jira ilmo badan oo imtixaan qaybta iskuulka sameeyey. Marka fiirsana ilmahaas 10 jus u dhiman, 5 jus u dhiman, 6 jus u dhiman. Canuga waqtigaa ka dhumisay, iskuulkaa ka soo saartay, taxfiidkaa keentay, asoo dhammayna waa bixisay, waa geysay, waxogoo jahwareer wey runtii. Marka bal arrintaas annagana waana dhibaysaa, waalidiintana farrintaas waan gaarsiinay si fiican oga fikiraan. Midda labaad oon rabo inaan u sheego waxaa way ilmaha inaan barno macallinka mansiladuu leeyaho, xishmadda macallinka inaan barno ilmaha. Waxaad aragtaa inta badan ilmaha noo joogaan waa ilma qurba ka imaadeen, dibadda ka imaadeen. Marka intii weli ilmaha keenin runtii inay u sheegto la fariisato, macallin ayaan ku geyn rabaa, macallinka mansiladiis waa saas ayaa fiican. Dayib, macallinka xishmadda weyn oo la siiyo wuxuu leeyahay canugan wixid barayso inuu Ilaahay u barakeeyo. Shawqi wuxuu leeyahay qum lilmucallimi wa fihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinka uu istaag xishmadiisna sii. Macallinka wuxuu ku dhawaaday inuu noqdo rasuul. Midda saddexaad oon rabo inaan sheego waxaa way ilmaha imaanaynin waxaa badan gooyitaankooda ayaa badan. Taas lafteeda wayna dhibaysaa, waxayna keentaa canug inuu hor u soconin. Isbuuc walba waxaa arkaysaa uu goyni, isbuuc walba uu goyni. Midda qaar oo waalidiin qaar sameeyna waxaa way annag ma ishelayno systemkan. Waxaa way ilmaha aroortii markuu imaado 1 saac ilaa galabti 11 waa inuu nala joogaa. Waalidiin waxaa jirta isku dayan inay ilmaha Munawar geeyaan, ka faa'iidaystaan bacda almaqrib. Ayib, sabtidii waan joognaa, anigu waxaa la rabaa inuu joogo iskuulka. Markii la xiro waxaa rabtaa Munawar inay geyso. Annagana nidaamkan saas ma aha, arrintaas ma soconayso, ma soconayso, hana laga daayo ilmaha Qur-aankana. Qur-aan ha loo daayo, hal mar ha ku dhammeeyo, waqti gaaban way. Markaas kadib waxay rabto gee. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Ayib, ilmahana markay noo keentaan, khaasatan ilmaha dibadda laga keena, ilmo weynoo waxaa ku jiraan 14 jir, farta hataa si loo qoro garanaynin. Ilmahaas qur-aanay u baahan yihiin, farta in laga dhiso u baahan yihiin. Waxba ha ku degdegina, iskuulkan lagu ordaya ku degdegina. Waqti siya, 2 sano siya, 3 sano siya, ilmaha Qur-aankan ay bartaan. Waa ilma aad Qur-aanka ugu baahan runtii. Iskuulkana waxaa laga yaabaa waxyaalahaas oo kale oo xifdiskan inay ka heli waayaan halkaas. Intaas ayaan rabaa inaan ii sheego. Wabilaahi towfiiq. Halkan aan kusoo gabagabayni, mikrofoonkana waxaan kusoo dhaweyni mudiir qism adaraasaat alislaamiya Sheekh Xasan Sugow, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia leo kuwa pamoja katika hii hafla ambayo lengo lake ni kuwakirimu waliohifadhi kitabu ya Allah Tabaraka wa Taala mwaka huu katika markazi yetu ya Abu Huraira, pia kuwashajaisha na kuwapatia moyo wanaoendelea kuhifadhi Qur'an, kwa sababu sote tunajua umuhimu na fadla ya Qur'an kwa Muislamu. Qira'atul Qur'an ni a'zamu at-ta'at wa ajallu al-qurbat wa ashrafu al-ibadat. Kusoma Qur'an ndiyo jambo lililo kubwa kabisa katika maisha na ndiyo yale ya kujikurubisha zaidi kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ndio nataka kuwakumbusha kauli ambaye amesema Al-Khalifa Ar-Rashida Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Anasema Uthman, law anna qulubuna tahurat ma shabi'na min kalami rabbina. Kwa mfano mioyo yetu ikiwa iko safi na iko tayari kupokea kila kitu, samiha samiha, lakini hatuwezi kushiba maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Asema inni akrahu an yamurra alayya yawman, mimi nachukia ipite siku moja, lam aftah au lam ara almashaf, nikose kufungua kitabu ya Qur'an au nisipate kuona kitabu ya Allah Tabaraka wa Taala. Sema nachukia ipite siku kwangu mimi na mimi sijafungua na sijasoma Qur'an. Huwa hablullahi almatin, ni kamba ya Mwenyezi Mungu aliyotushushia, aliyotuteremshia. Wadhikru alhakim was-siratul mustaqim. Wa hamilul Qur'an ni min ahli Allahi wa khasatihi, aliyehifadhi Qur'an ni wale tuliotajiwa na mzazi kuwa ni watu maalum wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa maana hiyo, ahibati fillah, wazazi wangu, wazee wetu na akina mama, ndio alhamdulillah katika siku hizi watu wamejua thamani ya Qur'an. Tumesomewa Qur'ani na watoto 6, 4 wavulana na 2 wasichana. Hakika ukijaribu kufuatilia na kuzingatia walivyokuwa wanasoma na yale maneno, la shaka umeathirika kiasi kikubwa kama mzazi, na sasa hivi umefikiria kumleta mtoto wako ili aweze kuhifadhi kitabu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nadhani mumesikia malalamiko ya mushrif ya qismu tahfidh al-Quran Sheikh Hassan kuambatana na yale matatizo madogo madogo, ama twaweza kusema kuwa ni vikwazo inayozuia watoto wengine kumaliza Qur'an au wengine kukatisha katikati, yani kuachia katikati na kujiunga labda shule. Wakati Jibril alayhi salam alikuwa anamfundisha Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amemwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usizungushe ulimi wako, usiwe mwepesi sana, usifanye haraka kwa ulimi wako, na sisi ndiyo tutakayokuwa ni mwenye kukusomea hii Qur'an. Na alaina jam'ahu wa Qur'ana. Kwa hivyo Qur'ani inahitaji mtu kupewa nafasi na wakati ili aweze kuhifadhi. Kwa hivyo hilo jambo lazima tulitilie maanani sana. Wala haimaanishi ya kuwa wewe mzazi huna jukumu ya kuweza kumuuliza mtu mwalimu, mtoto wangu bado, kwa nini bado yuko nyuma, boda kidogo yuko haendi haraka. Lakini isiwe ni sababu ya wewe kumsukuma yule mtoto, kumpatia pressure yule mtoto ili aanze kuchukia Qur'an. Jambo la pili ambalo pia mimi nachangia ni kuhusu watoto kukatishwa katikati kabla ya kumaliza Qur'an. Sahih, wale wanaohifadhi na wale ambao hawatohifadhi wanaweza kuwa na tofauti fulani. Kuna wale Mwenyezi Mungu amewapatia wepesi wa kuhifadhi, lakini Qur'ani yenyewe inasemekana kuwa ni sahali kuisoma insha Allah. Ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo jaribu kuhakikisha na kujua kutoka kwa mwalimu kwa huyu mtoto anaweza akahitimu na akamaliza Qur'an. Mambo ya absenteeism mwalimu ameelezea, na it is very common to our tahfidh section. Watoto kukosa siku mbili tatu, ama mzazi kusema kuwa leo nitakwenda na mtoto wangu, wala hata hasemi saa nyingine, kusafiri naye. Hii ni common katika tahfidh, qismu tahfidh al-Quran, na hii inachangia yule mtoto kuchelewa kuweza kumaliza Quran. Tunawashukuru wazazi kwa ushirikiano wao. Kwa kupitia kwa hiyo ushirikiano ndio leo tunafanya graduation, our ninth graduation. Dufa at-tasi'a wanatakharraj katika tahfidhi yetu ya Abu Huraira. Kuanzia 205 ambao tumeanzisha hii tahfidh na watoto kuanza kupewa shahada ya kuhifadhi Qur'an, tuna watoto 126 wamemaliza Qur'an, alhamdulillah. Wavulana 93 na wasichana 33. Mwaka huu waliomaliza ni wanafunzi 11, nafikiri mnawaona leo, mashaallah. Tunasema ndio akina bwana harusi hao. Vile walivyovalia, wamevaa joho, kilemba na kuna vitu vya kumetameta wameweka kwenye shingo, dalili ya kuonyesha ya kuwa wao wamequalify na wanatakharraj mwaka huu. Na sisi kwa kuwa pamoja, kwa ushahidi wenu insha Allah tutawapatia zawadi yao. Kwa hivyo ni 11, 4 wasichana na 7 wavulana. Ni neema kubwa sana. Na kuna wengine washamaliza lakini bado hawajafika ile kiwango ambao ya kupewa shahada, mpaka wafanye murajaa mukathafa, murajaa qawiya, ndio waweze kupewa shahada insha Allah taala. Kwa hivyo tutakuwa pamoja tukiwatunuku na kuwapatia shahada hawa watoto wetu. Nafikiri wengi wamefahamu niliyozungumza kwa Kiswahili.
Lakini nitajaribu kuyafupisha kwa Kisomali ili tuwe na ile integration yenyewe yani. Because our aim is full integration. Abu Huraira is an integrated school, na pia tunataka kuonyesha ile integration yenyewe vile ilivyo katika tahfidh na ile section nyingine. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbi subhanahu wa ta'ala ayaa wuxuu nagu manaystay inaan maanta aan markhaati aan ka ahaano ardayda ka qalan jabisay qismigeena taxfiid alqur'aan alkariim si loo guddoonsiiyo shahaadooyinka iyo wixii jawaa'is loogu talagalay, ayadoo taas astaan ay u tahay inay qur'aanka kariimka ay xifdiyeen. Nicmada ugu weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa iyo muslimiinta ku galladaysto waa nicmatu alqur'aan, nicmatu alislaami wa nicmatu alqur'aan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmada Ilaahay ku siiyey waxaad mudan tahay, waxaa waajib ah inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku shukriso. Ardaydan maanta qalanjabinaya iyo kuwii ka horreeyey, waxaan sheegay 126 arday baa ka takharujay Abu Hurayra, ka qalanjabiyey Abu Hurayra oo qur'aankana dhameeyey. 93 waa wiilal, 33na waa gabdha. Kuwa sanadkan dhameeyey waa 11, 7 waa wiilal, 3 4na waa gabdha. Marka waalidiinta carruurtan dhalay oo maanta hortiina ka muuqdo, ardaydan hortiina ka muuqdaan ayagoo labisan, maasha Allahu tacaala, khamiisyo cadcad bay qabaan, korna waxay ka xirteen khamiisyada waaweyneed oo culummada loogu talagalay, maasha Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala. Kurkana waxaa ugu jira bahalo dhadhalaalahayo. Marka dadkoo dhan way ka duwan yihiin, taasna waxay tusaale u tahay inay maanta ay qalanjabiyeen, ay takharujahayaan. Marka anagana waxaan u joognaa aanu markhaati ka nahay biidni illaahi tacaala shahaadooyinka la siinahayo iyo jawaa'ista ay muteen. Marka qofkii waalidkii dhalay carruurtan, waayo cunug kasta aabba iyo hooyo ayuu leeyahay, waad garan kartaan yacni qalbigiisa faraxa ku jiro iyo siduu u faraxsan yahay maanta. Dhammaanteenna waan u baahanaa inaan carruurteenna qur'aanka aan barno, ay noqdaan qudwatun xasana. Leanna waxaa la leeyahay xataa markii imaamnimada la fiirinayo, qofka dadka hogaaminayo oo salaada tujinahayo, aqra'uhum likitaab illahi buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa hogaaminaya oo salaada dadka ka bixinaya oo tujinaya qofka ugu qur'aan akhris fiican. Qiraa'ada hadda la akhrinayo waad maqlayseen, tajwiidka carruurta waad dhegaysanayseen, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cod fiican siiyey siduu qur'aanka u akhrinayo macaankiisa waad maqlayseen. Marka nicmadaas waa nicmo aan la koobi karin. Dhammaanteen aan ku dadaalno carruurteenna inaan qur'aan ka barno, sabarna aan muujino in sha Allahu tacaala. Waxaan soo dhowaynayaa sheikhuna alfaadil mudiiru alcaam Sheekh Maxamed Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mgeni wa heshima Bana Khan, kuna mgeni wetu wa heshima leo kutoka madrasatu Sheikh Zaid. Tuna furaha yeye kuwa na sisi leo. Pia tuko na chairman ya board ya Abu Huraira Haji Ismail Sulub, amewahi leo kuwa na sisi.
Tunafurahi. Wageni wa heshima, wazazi, watoto maanza kuzungumza, wasichana maanza kuzungumza. Si leo, si siku yenu ya kuzungumza, ni siku ya wazazi na viongozi. Mnyamaze, msikize. Tuna furaha kwa maana leo tuko na nadhamu ya kuwapatia wale wamehitimu zawadi, na tunawakirimu hawa kwa kuhifadhi kitabillah subhanahu wa ta'ala, kitabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mtu akukirimu ya kwanza ni yule amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wale wamemaliza, tunataraji wamemaliza na wakahifadhi Qur'an. Inaweza kuwa mtu amemaliza lakini hakuhifadhi, lakini tunajua ya kuwa wakati wowote anaweza kufanya mrajaa na ahifadhi kitabillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tuko na mpango ya elimu kamili. Tuko na qismu tahfidh hapa, lakini pia hii qismu tahfidh ni sehemu ya shule nzima. Katika shule yetu hapa Abu Hureira Academy tuko na sehemu ya tahfidhul Quran al-Karim. Wale wako hapa leo na tunajaribu kuwapatia zawadi, ni wanasoma tu al-Quran al-Karim. Jukumu lao ni kuhifadhi Quran. Lakini tuko pia na mpango ya kuwa hawa hatutaki kuwakatizia elimu ya kidini. Lazima tuwapatie nafasi ya kujiunga wale wengine wanasoma madarasa ili wapate elimu ingine ya kidini. Wakiungana na wale wa shuleni watafunzwa Al-Quran Al-Karim, wataendelea kujifunza Quran Al-Karim, kuhifadhi, kufanya murajaa, na pia watakuwa wakisoma hadith, wanasoma fiqh, wanasoma sira au tarikhi, wanasoma lugha al-Arabia, wanasoma tauhid. Hiyo ni dini kamili kabisa. Sasa wakiwa hapa tunawajengea msingi ya kidini. Msingi ya kidini ni Al-Quran Al-Karim. Hiyo ndio msingi ya kidini. Kama unataka kujua dini, unaanza na Quran. Na tunawashukuru kabisa wazazi wetu wale wamefahamu haya na wakaleta watoto wao kuanza hapa wapate msingi ya kidini. Watoto wakija hapa, sisi tunaweka mkazo sana mtoto ajue kuandika na kusoma. Kuna tabia ya watu wengine, madaris zingine, ya kuwa mtoto anafunzwa tu vile anaweza kusoma. Kusoma yenyewe ni kama rasm, kama mchoro tu. Mtoto anaweza soma, lakini ukiambia aandike jina lake kwa Kiarabu hawezi. Mtoto kama huyu akitoka nje asahau yale amehifadhi, anakuwa ummi. Atasahau yale amezoea kusoma soma, kwa maana hiyo sio masomo ya hakika. Na akisahau haya na amesahau yale amehifadhi, sasa atakuwa ummi, la yaktub wala yaqra. Hiyo ni aibu kubwa sana. Mtoto amemaliza katika tahfidh miaka kadhaa, na akifika 15 aingie secondary anakuwa ummi. Lakini yule amejua kuandika na kusoma, hata akiwacha Quran kwa muda, akirudia anaweza kufanya murajaa yeye peke yake. Na ahifadhi min jadid. Kitu kingine tunawasihi wazazi, hao watoto wale tunawatoa leo tumewahifadhisha na wanajua kusoma na kuandika. Qur'an ni muujiz. Inatakiwa Qur'an ifanywe murajaa kila wakati. Wengi wao watajiunga na shule, lakini inatakiwa mzazi ajaribu iwezekanavyo huyu mtoto asikose kusoma angalau kwa wiki juzu kadhaa, ili asije akasahau. Maana akisahau kabisa sasa ni juhudi imepotea. Na sisi katika shule tuko na mpango ya wale wamehifadhi Qur'an, tuko na mpango yao kapambe. Tunafanya wakati wako na Qur'an, tunawajumuisha hao wote wale wamehifadhi kwa class moja, na watakuwa na mwalimu yao khas, wanafanya murajaa kwa wingi. Katika madarasa tuko na 9 lessons, lesson 9 kwa wiki Qur'an. Hiyo ndio nyingi zaidi katika madarasa. Sasa hiyo wanatumia kufanya murajaa, lakini nyinyi pia wazazi inatakiwa msisahau hawa watoto wanataka murajaa kila wakati. Wavulana wajaribu kuwaeleza hata wakifika msikiti wapate nafasi kidogo mbele ya sala ili wasome, warudie rudie ili wasije wakapoteza Al-Qur'an. Kitu kingine Ustadh Hassan alisema na Ustadh na Sheikh Sugo pia akaweka mkazo, na mimi pia nitarudia